Tunasikia mitaani. Nadhani ni staili mpya ya utendaji wa serikali ya awamu ya tano. Lakini jana walileta barua saa 5 wakilalamikia gazeti la jana na matoleo mengine ya nyuma, wakitaka gazeti kabla ya saa 6 liwe limejieleza na kujitetea na kuomba radhi. Sorry. Sasa tukaangalia saa 5 na saa 6, ukiangalia ofisi ya Mwanahalisi na ofisi ya Maelezo ilipo na usafiri wa Dar es Salaam, tuliona ndani ya barua ya jana tuliona wameshafanya uamuzi fulani, wanafanya tu kisingizio kwamba walileta barua ndani ya saa 1. Lakini tujitahidi tukawajibu haraka haraka, ikaenda ndani ya saa 1 hivi na dakika kadhaa. Sasa leo hatujapata barua yoyote ofisini, lakini tunasikia mitandaoni kwamba wamefungia gazeti na wamekwenda mbali zaidi, wamefungia hata gazeti ambalo hawana ugomvi nalo, Mwanahalisi Online. Sasa sisi tunajua kuna zuio la mahakama dhidi ya serikali, hasa Maelezo, kucheza cheza na Mwanahalisi kama walivyofanya huko nyuma, na wameendelea kucheza nayo. Kwa hiyo nadhani hiyo na yenyewe tutaichukulia hatua kwa kisheria. Lakini kwamba Mwanahalisi linaandika habari za uongo, sijui alifuati maadili, ni kauli za mtu ambaye hana mamlaka ya kimaadili ya kuzungumzia Mwanahalisi kwa sababu yuko na ugomvi na Mwanahalisi usioisha. Kama mnakumbuka, mara ya mwisho lilifungiwa Mwanahalisi wakati Dr. Steven Ulimboka alipopigwa, alitekwa, akapigwa, akaumizwa, akatelekezwa huko. Wakati gazeti linaendelea kueleza, baada ya kufanya uchunguzi likawabaini waliomteka na kumuumiza, likafungiwa ili lisiwataje. Leo linafungiwa katika mazingira ambamo Mwanahalisi ndio gazeti pekee lililokuwa linafanya uchunguzi wa kina na wa karibu sana kuhusiana na tukio lililompata Mheshimiwa Tundu Lissu. Habari za gazeti hili kwa wiki mbili mfululizo sasa, unaona linaendelea kuchimba na kueleza kile ambacho wengine labda hawajakipata au wanaogopa kukisema, na hata ukiangalia hizo makala zenyewe, kwa hiyo linafungwa ili lisiseme kile ambacho serikali haitaki kukisema. Lakini pili, ukiangalia hiyo article ya jana wanayoitaja inasema tumuombee Rais Magufuli au Tundu Lissu. Nchi nzima sasa hivi inamwombea Tundu Lissu. Kwenye article hiyo mwandishi amemnukuu Mheshimiwa Rais akisema maneno yafuatayo. Ngoja niyasome. Amemnukuu Mheshimiwa Rais akisema hivi: nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi, na vita ya uchumi ni mbaya sana kuliko vita ya kawaida. Vita ya kawaida adui namuona, na saa nyingine msaliti anapowasaliti mkiwa katika vita ya kawaida, askari wanajua kazi yao huwa wanafanya nini. Huwezi kuwa msaliti alafu ukawa ukasurvive, yani ukanusurika. Kwenye barua ya jana wanasema haya maneno yamemdhalilisha Mheshimiwa Rais, na sisi katika kuwajibu tukawaambia sisi tumemnukuu rais, maneno ambayo aliyasema hadharani yanarushwa mubashara. Kwa hiyo Tanzania wanayajua. Mwandishi alichokuwa anafanya ni kujaribu kuchambua kauli ya rais na matukio na majibu ya Tundu Lissu kwa wengine ambao wanamuona Tundu Lissu eti ni msaliti, si mzalendo. Anawaonyesha kwamba kwa miaka zaidi ya 15 Tundu Lissu amekuwa anapigania haki ya wananchi dhidi ya wawekezaji hawa hawa ambayo rais huyu alikuwa upande wa serikali iliyoleta wawekezaji hawa. Ndiyo nongwa na ndio sababu. Kwa hiyo kusema kwamba labda tunaandika uongo, tunafanya nini, ni namna tu ya kujenga hoja ya kushughulikia gazeti kama walivyozoea. Watu wa Maelezo hawawezi kufundisha waandishi wa habari weledi. Sana sana wanaweza kufundisha waandishi wa habari unyenyekevu na utii kwa serikali. Weledi hautoki Maelezo. Hakuna mwandishi pale Maelezo ambaye ana mfano wa weledi katika kazi zake ambazo unaweza ukazikoti au ukazikumbuka. Na kama serikali inataka kumiliki uandishi wa habari kwamba yenyewe ikisema ndiyo inasema ukweli, magazeti ya serikali mbona yaandiki ukweli? Magazeti ya serikali mbona hayana circulation kubwa kama magazeti mengine yanasema ukweli? Ni hivi, haya ni maneno ambayo unajua anasema mtu akutukanaye hakuchagulii tusi. Mwanahalisi linafahamika, lina sifa tangu limeanza mpaka mkurugenzi mtendaji amewahi kuumizwa na kumwagiwa tindikali, kuvamiwa tu mpaka ofisini. Ni kwa sababu anaandika vitu ambavyo vinatetea wananchi. Na katika dunia nzima Serikali ndizo huwa zinanyanyasa wananchi. Kwa hiyo anapotokea mtu au chombo ambacho kinatetea wananchi, kwa yote vile mtagombana na serikali. Na serikali kwa sababu ndio imeshikilia mpini, ndio inatunga sheria, ndio inasimamia sheria, ndio inaamua huyu aendelee, huyu asiendelee. Basi ni hila tu. Yaani hatuna namna nyingine ya kulisema, ni hila. Serikali ina hila dhidi ya gazeti la Mwanahalisi kwa sababu linaandika vitu ambavyo serikali isingependa viandikwe wala vionekane. Serikali imefika mahali inataka kututungia engo ya story, inataka kututungia headline ya story, inataka kutuchagulia tuweke picha ya nani kwenye gazeti. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Kwa hiyo watafunga, watabaki na vyombo vinavyowasifu. Lakini kwamba Mwanahalisi ni gazeti linaandika uongo, limejithibitisha na limejitofautisha na magazeti mengine mengi sana, ni kwamba lina sifa pekee ya kutokuogopa kuandika kile ambacho serikali haitaki kiandikwe. Na bahati mbaya baadhi yetu tumekuwa wahanga sana wa hii ofisi inaitwa Maelezo. Mimi binafsi nimewahi kutishwa na aliyekuwa mkurugenzi pale, ananiambia, Nguruma, unataka kuwa shujaa? Mashujaa wote wamekufa. Nililalamika, nadhani wakubwa zake nao walimkanya. Lakini tunakuwa na aina ya wakurugenzi ambao wanakuwa ni miungu watu. Yaani badala ya kushamirisha uhuru wa habari wanakuwa kama maaskari. Hata ukisoma zile barua wanazoandika kwa vyombo vya habari, sio hiki tu, ni barua za kipolisi polisi. Kwa hiyo uhuru wa habari sasa hivi haupo, wahariri wanaanza kuogopa, waandishi wanaogopa zaidi, wamiliki wanaogopa. Kwa hiyo vyombo vya habari vitabaki vichache sana vyenye kuweza kusema kile cha kweli. Hata uchambuzi kidogo tu wa kisiasa, mtu kueleza hali ya siasa ikoje, hali ya uchumi ikoje, maisha ya wananchi yakoje hasa, hawataki. Sasa angalia, kama hawataki tuseme hata yale, wanafika mahala wanatuzuia hata kumnukuu rais kwa maneno ambayo ameyasema yeye mwenyewe. Kama yalikuwa ni mabaya, basi wamshauri rais awe anaandaliwa speech za kutoa. Kama anakuja kukanusha maneno aliyosema yeye mwenyewe, yanakuja kumuudhi. Kwa hiyo ni kweli uhuru wa habari uko kitanzini, na wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari na wanaharakati wasipopambana kujinasua katika uhuru huu, wanakuwa hawana sababu ya kuwa.